Kwa hiyo kila mahali kuna mipaka na lazima hiyo iheshimike. Huwezi kumpigia simu mtu saa yoyote ile, hata kama ni ya kiofisi. Unampigia mtu kuanzia saa 2 asubuhi, utampigia mpaka saa 12 jioni. Hiyo ni saa ya kazi. Huwezi kumpigia bosi simu saa 5 usiku sema, bosi, nilikuwa naulizia ile CV yangu, hivi uliipata? Nilikuwa nimetuma juzi. Unaona utakuwa na akili timamu? Ndio sasa ambao wananiandikia message hapa, unasikia hello bro, habari, nilikusikia kwenye redio saa 5 usiku. Wewe utakuwa huko timamu kabisa yani. Unanichukuliaje yani? Unanichukuliaje yani?
Hapo mipaka ya muda hapo ndio kidogo.
Yaani huwezi kuzingatia hiyo, huwezi kufanya hicho kitu. Ni upumbavu, yani upumbavu yani. Hata kama mna shida ni upumbavu. Lakini pia kuna wale wanawake ama wasichana ambao anapigiwa simu saa 5 usiku anapokea simu. Alafu kesho anadungunyuliwa anasema, yani mimi nimeharibiwa sana. Hapana. Aliyekuwa amevunja mpaka ni yeye. Ulipokea simu saa 5 usiku ya kijana. Unapokea simu ili muongee nini? 5 usiku. Mpaka muongee nini? Na kijana anayekupigia simu alivyo mjinga anakuuliza, samahani, unafanyaje saa hizi? Mwambie nalima au unamwagilia maua. Kama unakuwa una saa usiku unakuwa unafanya nini sasa wewe? Ni mipaka tu ya kujua kipi ukiruhusu saa ngapi. Huo ni mpaka. Mimi ndio mipaka. Unapokea simu ya nani mpaka saa ngapi? Hiyo ni swala la muda. Lakini pia 10, kuna mipaka ya kimaadili. Inaitwa ethical bounds. Hii ni mipaka ambayo ni vikomo ambayo inafungwa na kanuni, miiko, maadili na vile vinavyo thamani, inaitwa values kwenye maisha. Mfano, hii maadili kuna namna ambayo tu huwezi kwenda kufanya chochote kwa niaba ya familia yako nyumbani. Lazima wafanye wazee. Ni maadili. Kwenye jamii yetu ukisikia mtoto mdogo yeye ni askofu, kwanza unaweza kujiuliza maswali. Imekuwaje? Kwa sababu askofu hawezi kuwa tu mtoto mdogo. Yaani hawezi tu akajiinukia tu akawa mtu askofu.
Ndio.
Ama au akawa sijui imam nafikiri kwenye Uislamu. Lazima kuwe na mipaka. Yaani kuna namna ambayo ya kuheshimu maadili. Unasema kama nani? Kuna mtu akamwambia jambo akamwambia samani, unaniambia kama nani? Hiyo tu unaniambia kama nani, maana yake kuna kitu ambacho kina miss hapo. Hii unaniambia kama nani yani? Haya maadili yani. Unaniambia kama nani? Wakati mwingine pia huwa hatujui pa kuuliza. Wewe una ndoa yako, unaenda kuomba ushauri kwa Shankupe ambaye yeye ndoa imemshinda, yuko ndoa ya 9 na anadanga. Anasema nataka kupe ushauri wa ndoa. Anakupa ushauri gani sasa kwa mfano? Unafikiri atakushauri nini yani? Yeye ndoa 9 zimemshinda. Sasa hivi bado anadanga. Unasema akupe ushauri. Ushauri upi anataka kukupa? Unapotaka ushauri na kwenye mipaka, mtu ambaye anazingatia maadili, ambaye yeye mwenyewe pia anaishi ambacho atakushauri. Sio mtu ambaye hakiishi. Hivi kweli kabisa jambazi atakwambia kuhusu kuokoka? Itakuwa jambo la ajabu sana.
Haiwezekani.
Yaani shetani akwambie kuhusu wokovu na kwenda mbinguni.
Hapana.
Itakuwa jambo la ajabu sana yani. Atakuwa shetani mzuri sana. Anataka kukwambia na kusii mheshimu Mungu uende mbinguni. Huyo shetani hata mimi ningemtafuta nikimpata tutapiga story. Sasa ni mipaka ya kimaadili. Lakini pia 11 tunayo mipaka ya kimawasiliano. Mipaka ya kimawasiliano ile inayolinda utumiaji wa upokeaji, utumaji na upokeaji wa taarifa. Hii ni mipaka. Hii inamaanisha kwamba kuna aina ya ujumbe, kuna namna ya kuupeleka, kuna mtu wa kumpelekea na kuna muda wa kuupeleka huo ujumbe. Nafikiri naeleweka hiyo. Aina ya ujumbe, muda wa kupeleka, namna ya kutumia kupeleka na muda wa kumpelekea ujumbe. Kuna watu ambao anakutana na mtu anamfahamu, anasikia huyu mtu labda ni meneja mahali fulani. Hivi unachukua rahisi rahisi, anamfuata. Brother, sasa shikamoo bwana. Nimesikia wewe ni meneja kwenye kampuni fulani. Bwana. Unajua bwana nisha apply kazi pale sasa. Sasa kama vipi? Kama ukienda uniangalizie nafasi. Unajua tu namna yako ya kuwasiliana inaweza kufanya hiyo kazi upate ama usipate kwa sababu tu una adabu. Unaandika message ya kuomba kazi kwa WhatsApp. Kutoka kwa emoji. Umwandikia bosi hapo. Samani bosi ni aje? Anasema habari za jioni. Umeweka na emoji pale vya kulia na vya kushukuru. Usema niliandika barua hapo, ninaomba uifuatilie barua yangu. Yaani hiyo peke yake yani hii social life tayari haiwezi kuwa serious kwenye mfumo wa barua. Na ndio maana kwenye mifumo ya kiofisi wanasema uandike upite kwa barua, ipite posta au kwa email. Maana yake kuna mfumo rasmi wa kupeleka mahitaji yako. So saa nyingine unaweza ukakosa vitu kwa sababu ya kutokujua namna ya kuwasiliana. Mimi nilitokea Pwani. Kuna wakati nilisafiri na baba yangu wa kiroho tukaenda South Africa kwenye mkutano. Alafu yeye akawa na babake.
Alafu mimi nikawa niko nimejiachia yani, naongea na yule mzee kawaida tu yani kama vile ninavyoongea na mtu mwingine kawaida sana.
Mm.
Hiki kwa nini hiki? Na maswali mengi mimi. Maswali mimi nao mengi sana. Kwa nini hapa hivi? Kwa nini hapa hivi? Kwa nini nimejenga hivi hapa? Kwa nini iko hivi? Sasa akasikia, akanishika mkono, akanivuta, akanipeleka hotelini, akaniambia, unajua wewe unakuwa mjuaji sana. Akasirika. Mjuaji kwa nini? Hauongei na kila mtu unavyoongea na kila mtu. Huyo sio rika lako. Mimi mwenyewe namuogopa. Wewe unaongea kijinga namna hiyo? Sema, kwa nini namuogopa? Hapo kwa akili za mwanzo sasa.
Mm.
Anasema ukienda kuongea na mtu usianze kwanza kuongea sana mtu ambaye ana maarifa mengi, kwa sababu atakaa kimya, hata kuambia anachokijua. Atajua wewe unajua, na hii ni hekima. Unapoongea na mtu mwenye maarifa mengi, ongea kwa maswali, ongea kwa kimya, mpe pozi aongee yeye zaidi, utafaidi wewe. Vinginevyo unaweza kuwa unaongea mambo machanga machache ya kufunika maneno yako mwenyewe, afu asiongee kitu. Si unajua? Unajua pale kwenye ligi iko hivi na hivi, unajua siasa iko hivi na hivi, unajua uchumi. Wewe unachoongea unagusagusa tu. Unaongea na mtu ni mtaalamu ambaye ungekaa kimya, wewe ungepata shule ya kueleweka. Lakini sababu unajua sana, haongei. Kwa hiyo tayari umejifukia kwa maneno yako mwenyewe. Hiyo tu. Lakini pia unakutanishwa na mtu tajiri. Cha kwanza unaanza kulia shida. Samani, unaweza kuwa na buku ya karibu hapo, yani unajua njia inaniuma sana. Tayari umeshaharibu namna ya kukaa na mawasiliano, kwa sababu hauwezi kutana na Bill Gates au tajiri ukaanza kuongelea habari ya njaa. Yaani tayari wewe ni maskini sana yani. Kukutana na mtu mwenye hela ama mtu ambaye ni tajiri, usiongee shida zako kabisa. Jifunze kanuni, acha akusemeshe, mwekee attention ili akufundishe namna ya kupata maarifa. Ukianza kusema tunajua hapa mwenyewe hapa sina nauli, hapa nilikuwa nadaiwa benki imebaki tu labda 500,000 nimalizie, tayari wewe ni katika wale ombaomba ambao wapo wanaomsumbuaga. Kwa hiyo hawezi kuzingatia tena. Ni mipaka tu ya kujua. Kwa hiyo mara zote ukikutana na mtu ambaye ana heshima yake, lazima ujue cha kuongea naye, ujue muda wa kuongea naye. Hata ukipewa namba ya simu ya mtu usimpigie saa yoyote, lazima ujue unapiga simu saa ngapi. Lakini unapompigia simu unamwambia nini, au kama hujampigia simu unaandika message. Hiyo message actually unaandika kwa nidhamu, sababu ile message inaweza ikafanya akupigie ama asikupigie kabisa, akawa wewe msumbufu na ni kichaa tu. Hiyo inamaanisha mipaka. Sasa mtu asipojua haya anajifanyiaga tu yani. Anafikiri hata akipata namba ya rais anaanza kaandika, bwana nimepata namba yako mheshimiwa. Unajua yani nimekuwa nakufikiria. Yaani wewe unaweza ukafa kabla hata hiyo message haijafika, sababu kuna aina ya message ikifika sasa zikawafikia kwanza wale wenyewe, watoto wake, walinzi hapa kutafuta. Huyu mjinga nani anayemsumbua mama usiku? Unaandika message saa 6 saa 9 usiku. Ama nimekaa hapa hata siwezi kulala yani. Unaandika message rais kwamba huwezi kulala. Kwa hiyo sasa afanyaje sasa? Mipaka ya kimawasiliano. Lakini pia kuna mipaka ya kimazingira. Kimazingira hii ni ile ukomo unaoletwa na hali ya hewa, tabia nchi, uvumilivu, ama inaitwa sustainability. Unajua hata kama watu Dar es Salaam wanayapenda mparachichi, hawawezi kupanda miti yao kwa sababu ya mipaka. Ni rahisi tu. Yaani kuna mipaka ambayo iko kimazingira. Huwezi kupanda mparachichi Dar es Salaam. Ila tutaendelea kuwapelekea. Tutaendelea kuwapelekea. Kwa sababu kuna mipaka ya hali ya hewa. Na sisi we huku hata tukitaka tupate joto huku, wala sisi tuna hali yetu huku ambayo tunaivumilia na tunaishi nayo huku na tunaipenda hii hali ya hewa.
Ndio.
Ambayo tukiwa unasafiri ukishavuka tu mahali fulani hapo unapoenda Morogoro hapo ushaiacha huko.
Utakuona mateso.
Unaingia kwenye ile kule hewa ambayo wanagombaniana. Siku kuna hewa ambayo inatosha na ya ziada. Tuna hisia ya Mungu. Tunaona?
Ndio.
Hiyo ndio tofauti ya mipaka ya kimazingira. Lakini pia 13 kuna mipaka ya kiakili. Huu ni ukomo unaoletwa na uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuzingatia, uwezo wa kutatua matatizo. Uwezo wako unakupa kiwango cha kuweza ile nafasi ambayo unayo, ama kufikiri kwenye muktadha wa akili yako. Unajua kuna mambo ambayo unaweza ukafikiri wewe na mengine unayaacha tu. Kuna mtu kimwambia tu hesabu 20 toa 20, sema hiyo nipe calculator. Yaani hata hajisumbui kwa sababu akili yake ameshaiambia tu, wewe bwana mjinga wewe, siwezi kufanya. Lakini kuna kiwango cha maarifa ambayo Anakiweza mtu akiwa sekondari, anakiweza akiwa chuo, anakiweza akiwa na degree ya kwanza, ya pili, ama akiwa na maisha ya kawaida. Sasa uwezo wako wa kufikiri jambo watofautiana. Unamwona kama mbunge Kishimba bungeni, unaona Msukuma, kila mmoja na namna yake ya kuchakata mambo. Ule ndio uwezo. Kuna mengine yapo tu, sio kusema mengine namaanisha watu mengine maheshimiwa, yani wapo tu ambao wenyewe wapo tu, yani hata ukisema hii asema tu ndio, wenyewe hata huwa wafikiri yani hata huwa hata waumizi kichwa, yani kwamba hii ina maana au haina maana, itakuwa kama amesema fulani itakuwa ina maana tu ndio. Lakini kila binadamu ana uwezo wake wa kiakili, na uwezo huu unaweza kutanuka kwa vile unavyojipa mazoezi ya kufikiri, unajipa mazoezi ya kuwaza, kusoma vitabu na kutanua uwezo wako. Lazima uwe na uwezo huo. Sasa wewe una marafiki, una watu wanaokuzunguka, lazima ujue uwezo wao pia wa kiakili, kwa sababu unaweza ukawapa watu mawazo makubwa wakiwa wana akili ndogo, wakuvunja moyo na ukatembea na walichokuambia, kumbe uwezo wao wa akili umeishia mahali fulani, na wewe uliwashirikisha idea kubwa ama mawazo makubwa ambayo wamefunga funga, wewe ukasema ila kweli mawazo hayawezekani. Lakini swali, ulimpa nani mawazo yako ayafikiri? Hey, 14, sijui kama naweza nikamaliza. Na kumbe namalizia. Kuna mipaka ya kitamaduni. Ukomo unaoeleza tofauti za kitamaduni. Haya ni mambo ambayo huwezi kuyafanya kwenye utamaduni huu ukabeba utamaduni mwingine. Kwa mfano, kwa rangi nyeusi kwa Tanzania ni rangi ya msiba, lakini rangi ya kijani kwa nchi za Kiarabu ndio rangi ya msiba. Ukienda Ufaransa, ukitikisa kichwa namna hii ambako kwetu ni hapana, kwao ndio ndio. Kwetu ukifanya hivi ambao kwetu ndio ndio, kwa Ufaransa ni hapana. Hii ni mipaka ya kitamaduni. Kwa hiyo ukatoka na akili zako hapo ukauza jambo, unakula, ukasema ndio, wakakunyima chakula. Kumbe umesema hapana, kwa sababu ukitikisa kichwa cha ndio ya Tanzania kwa Ufaransa, hiyo ni hapana. Ni utamaduni. Lakini pia kuna maneno ambayo huwezi kuyaongea kwenye kabila hili, kwa sababu kwa kabila hili inaweza kuwa ni salamu, kwa kabila hili ikawa ni matusi. Hata Tanzania hii tu yani. Yaani neno hilo ukiliongea kwenye katika kabila hili linasherekewa.
Ni kweli.
Ukiongea katika kabila hili, bonge la tusi. Mpaka unafanya amesemaje?
Ameongea nini?
Kumbe wewe unachanganya makabila, unafikiri cha huku kinaweza kaongelewa huku. Mipaka ya kiutamaduni. Na 14 ambayo ilikuwa ni ya kitamaduni. Sasa nimalizie mipaka binafsi 15. Huu ni ukomo wa uwezo wa msimamo binafsi unaoathiri matendo na maamuzi ya mtu. Kila mtu ana mambo ambayo anaamini anaweza kuyafanya na amejiamlia kwamba atafanya, na mengine hawezi kufanya kwa namna yoyote ile. Sasa hii ni mipaka binafsi. Kwa mfano mimi binafsi siwezi kununua ugali hotelini. Unaona? Mimi binafsi yani, kwa sababu nimejiwekea tu mpaka yani. Kwa nini ninunue ugali hotelini? Nimeshakula ugali sana. Ni maisha ya kawaida haya. Kiasi ambacho ukiniambia unaniuzia ugali, ulikuwa unanitania kwa sababu nilikuwa nakula ugali nyumbani mpaka unatembea njiani unanukia unga. Sawa sawa. Sasa yale maisha ya kula ugali sana. Yaani amenifanya hata nisipende ugali, kununua ugali. Kwa hiyo mimi kununua ugali.
Yaani unanunuaje ugali? Unaona hivi unanunua ugali kweli?
Kununua ugali hotelini. Sio kwamba sili ugali, lakini kununua. Na siwasemei watu, nimesema hii ni mipaka binafsi. Lakini mpaka mwingine mimi siwezi kuaga maiti. Sipendi. Nimeamua kujiwekea mipaka kwa sababu nikiaga maiti nakuwa attached, naanza kufikiri, hata nikikaa nafikiria yani, kwa hiyo kafa. Kwa hiyo naanza kumwazia alivyokuwa jamaa, alivyokuwa smart zamani, alafu alivyokuwa pale kwenye jeneza pale anavyotisha.
Ndio.
Sasa, si mtu anatisha aisee. Sasa ndio alikuwa mjanja namna ile. Kwanza nikafanya dhambi bure, nikasema alikuwa anafanya mjanja huyu jamaa, ona sasa alivyoishia. Sasa ili nijiepushe na haya makesi yote haya, huwa najitahidi sana nisiage maiti kwa sababu nishaye kuaga maiti ya mtu kwa nampenda sana, alafu ikaa kichwani kwa muda mrefu sana. Ndamwaga, bora niage tu picha, lakini kwenda kumwangalia pale kwenye jeneza, huo nimesema ni jambo binafsi ambalo mtu nimejiwekea, ni mipaka binafsi.
Mipaka binafsi.
Lakini nilikuwa na mpaka mmoja, nilikuwa siwezi kuchinja kuku, lakini sasa hivi nimeanza kuchinja kwa sababu nilikuwa naona kama namuhurumia. Sasa nimetoa tu mfano huu mwepesi ambao mtu anajiwekea. Hii ni aina tu chache za mipaka, na ninaamini kwa kuweka tu msingi mtu atakuwa ameanza kuelewa. Nitakapokuja tena tutaanza kuzungumza habari ya faida na hasara za kuheshimu mipaka, ambayo inaweza isiwe sasa. Ila kwa sasa naweza tu kuitikia labda jumbe chache ama Maulizo au nyongeza chache kabla sijahitimisha kwa siku ya leo.
Bwana, unasikiliza Akili za Maisha na King Chavala. By the way, kuna jumbe fupi hapa zipo, lakini mimi nadhani tunaendana kitu kimoja. Mimi kwenye mipaka binafsi, mimi pia siangalii maiti, siagi, kwa sababu na mimi ilisha kutokea kama yako hiyo. Karibu almost 3 weeks nilikuwa nalala na kumwaza na kuhisi namuona yule mtu. So kwangu na mimi huo siwezi mpaka leo. Anasema nakupata vema kabisa, tusongeshe. Anaitwa Calvin kutoka Iwezia. Kuna huyu ameniuliza swali ambalo yani sijui kama atakuwa anahusiana na humu, lakini na mimi naweza kumpa mawazo au unaweza ukamshauri tu juu. Anasema hello, naomba kuuliza, mimi sina mume ila kuna mtu ambaye kanipa ujauzito na hataki kuhudumia kitu chochote, nikimpigia simu apokee SMS zangu. Swali langu je, samahani kidogo. Swali langu je, nikitoa mimba ni kosa au nikienda kuongea na ndugu zake wasiponisikiliza nifanyaje? Tatu, au nikasema nizae alafu nisitumie jina lake, labda nitumie la kaka, baba, kuna shida gani? Yeye anaitwa T, hajataka kutaja jina lake.
Yote hayo yana sasa hivi yanaenda na mihemko na hasira. Lakini naweza kusema ukisema unatoa mimba ni dhambi, ni dhambi kabisa na ni kosa. Kwa sababu haumkomoi aliyekupa wala haujikomoi wewe, unamkomoa kiumbe aliye tumboni. Yeye hana makosa. Kwa hiyo tu kwa namna yoyote ile utazaa. Jitahidi uzae. Lakini hii habari ya kwenda kuambia ndugu zake ama kwenda kuambia wazazi wake, ndio nazungumzia habari ya mipaka, inategemeana sana. Wakati mnaanza uliwaambia mlikubaliana kwamba utawahusisha na ndugu zake kwenye raha zenu ambazo mlikuwa nazo. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya wenyewe. Sasa kama ni yatokanayo, ujue namna ya kukabiliana nalo ili jambo. Lakini cha faida ni kwamba ili uwe na utulivu mzuri, usikurupuke kufanya jambo lolote. Jipe utulivu, twende hatua moja kwa nyingine kwanza. Zaa kwanza. Hayo mengine ya nitampa jina lake au utakataa, hiyo haina haraka. Si tutafika tu huko ukishafika muda wa kuzaa. Sasa hivi jipe tu amani kwamba una kiumbe tumboni, mwenyewe amekataa, alafu basi endelea kwanza kulea huku ukitafakari, hivi kwa nini nimefika hapa? Unajua hivi sikuwaza sawa sawa, kwa sababu maandiko yanasema wakati wa kufanikiwa ufurahi, wakati wa makosa kaa chini ufikiri. Sasa hizi ni kaa kutafakari na kuandika. Hivi kweli hapa ni mimi au ni yeye au ni sisi? Okay, yeye ameondoka, ni mimi basi, ni wajibu wangu. Je, nimtese huyu kiumbe au nimuue? Haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi vumilia, zaa. Huko mbele tutaongea sasa vizuri sasa.
Na mimi mwenyewe bwana naomba uvumilie tu uzae, usitende dhambi. Anasema samahani, naomba kuuliza vipi kuhusiana na hii ya kuwa na marafiki wengi, naingia kwenye aina zipi za mipaka? Yaani mtu atamani kuwa na marafiki wengi baada ya kuona labda kuna mazingira fulani hayakuwa sahihi kwa marafiki.
Hatamani au anatamani?
Hatamani.
Aha. Hata hivyo sio tu kutamani, ni utaratibu wa kawaida. Haupaswi kuwa na marafiki wengi. Yaani hiyo sio kwamba unajisikia au hujisikii. Kama umeshaumizwa, hiyo tu ni jambo zuri la kutia tu moyo. Lakini binadamu wa kawaida hapaswi kuwa na marafiki wengi, kwa sababu huwezi kujigawa kwa hao marafiki. Na hiyo pia inaweza leta mipaka. Kuna kiwango cha marafiki kutegemeana na umuhimu wa hao marafiki. Wewe unafanya nini na hao marafiki wanafanya nini? Lakini mimi nakushauri usiwe na marafiki wengi. Maandiko yanasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe.
Sawa sawa. Huyu anasema we kaka, Mungu akubariki sana. Da! Yaani yeye kaishia tu kusema da. Sasa ukijiuliza da hapo tutashindwa kuelewa kwa maana gani. Huyu anasema Superboy anatokea Iyunga Mbeya, tuko pamoja sana. Anaitwa Shaibu kutoka Mbeya pande za Kabwe. Ujumbe umetufikia vilivyo. Nakubali sana hapo mjengoni. Anasema okay, sawa. Anasema somo la leo bwana, kwa kweli nimejifunza, sikuwahi kujua mipaka. Kuna aina ngapi za mipaka na mipaka ambayo mimi nimeshaipita na nimetambua leo. Yeah. Hizo ni moja ya baadhi ya jumbe ambazo tulizo nazo, maswali ndo kama hayo, nyingine nyingi za kukushukuru lakini za kuendelea kuwa pamoja na wewe.
Naam.
Yeah.
Na mimi nataka niseme tu kwa sababu ya muda wetu na dakika chache za kumalizia. Tunapozungumzia habari ya mipaka, hili ni somo ambalo ni somo la kuendelea. Na hii niliyosema ni mipaka michache tu.
Sio kwamba nimefunga kwamba iko 15 peke yake. Nimesema nitaisema michache, lakini unavyoendelea kuishi utagundua, ukiwa na akili timamu unagundua tu kwamba mimi napaswa niishie wapi, mimi napaswa nifanye nini ambacho hakitamhudhuru mwingine, hakitamharibu mwingine. Dhana ya mipaka ni kwamba Mungu amekupa uhuru, amekupa nafasi ya kufurahi, lakini hiyo nafasi imepimwa ndani ya mipaka. Hakikisha unapofurahi hauharibu furaha ya mwingine, unapofurahi haumkwazi mwingine, unapofurahi hauharibu mipaka ya wengine. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapoendelea kufurahia maisha yako, unaishia wapi maisha yako binafsi, lakini pia unaishia wapi kwa maisha ya watu wengine. Tulikuwa tunaongea tunaanza kipindi pale nje, kama nakumbuka.
Naam, nakumbuka.
Unaweza kuwa mtu unakutana na mwenzako, unamwambia tu, asia rafiki yangu, asia yule demu hakufai yani. Naongea lugha za kimtaani, unazoongea. Asia yule msichana hakufai kabisa. Aliyekupa ruhusa ya kuanza kumwambia mtu kuhusu msichana wake ni nani? Yaani umevukaje huo mpaka? Alikuambia saa ngapi? Anahitaji wewe useme kwa habari ya yeye kuwa na huyo mtu ama kutokuwa naye, kama hajakushirikisha. Huwa mimi nasema mfano mwepesi. Kama mtu hujawahi kumtambua, hujawahi kumheshimu, hujawahi kumsifia, hujawahi kumshukuru, hujawahi kumtia moyo, ni kitu gani kinakupa ujasiri wa kumkosoa? Kipi kinakupa ujasiri kwamba unaweza ukamsemesha chochote kile? Lazima ujue mipaka. Na napomalizia kwenye dhana hii, unaangalia kuna mbuga za wanyama, si unaona?
Ndio.
Kuna fence iliyozuia maeneo ya watu na maeneo ya wanyama. Haipo.
Haipo.
Lakini kuna wanyama mahali hawavuki, kwamba hapa ni Serengeti. Kwa nini wanyama wanaheshimu kwamba hapa ni mahali pao? Kama mnyama anaweza kuheshimu mahali pake akakaa hapo, mwanadamu pia anaweza kuheshimu uwanda wake, eneo lake la ushawishi, eneo lake la taaluma. Kwa mfano mimi hapa ni mzungumzaji, maeneo ambayo nimesoma ama nina utaalamu nayo ndiyo maeneo naweza kuyasemea. Maeneo ambayo sijayasoma ama sina utaalamu nayo, sina ruhusa ya kuyasemea kwa kina, kwa sababu mimi sina utaalamu nayo. Mimi sasa kuzungumzia masuala ya michezo kwa mfano. Leo nini nizungumzia jamani, aina za michezo. Kuna football ama mimi sijazungumzia michezo au nizungumzia labda akili za labda mambo ya afya, labda kansa. Kuna sehemu siwezi. Kuna mahali nitatoa mawazo, opinion, lakini kuna mahali una nguvu ya kusemea uwezo, kwa sababu ndio eneo lako. Mtu yeyote aliyesomea kitu ama aliyekifanyia kazi ana nguvu ya kukisema kwa nguvu, kwa sababu ni eneo lako. Sasa kwenye maisha ya kawaida sisi tunafikiri tukasema chochote kile, na kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii unaona watu wana comment chochote kile. Ukiona tu picha wana comment kuhusu mtandao, mtumishi wa Mungu wana comment upuuzi, wameona hiki wana comment. Yani hatuna mipaka, kwa sababu nafikiri unaweza ukaongea chochote kwa mtu yoyote. Mwanadamu asipokuwa na mipaka hana tofauti na mnyama wa porini. Hana tofauti na mnyama wa porini. Ni muhimu sana akazingatia mipaka. Mipaka lazima izingatiwe sana. Na tunapokuwa tunaendelea, kama mtu atakuwa na swali, anaweza pia hata kwenye social media zangu akasema. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba ukitaka kuishi kwa salama, ukitaka kuishi kwa amani, zingatia, heshimu, tunza mipaka yako na mipaka ya wengine. Usipoingilia wenzako uko salama. Na wewe pia hakikisha unaweka uzuizi, wengine hawaingilii mipaka yako.